Nusu kweli nusu utani. Bwana, nataka nikwambie jambo moja. Kwa maisha sasa hivi kila mtu anakwenda msibani ili kuepusha lawama. Hakuna jambo jingine. Na kama unabisha utajijo. Nikwambie jambo jingine ni kwamba kama ni kweli mke wako anakupenda kutoka moyoni, hataki uteseke kwa jambo lolote, unajua anakifanyaje? Kama ndio mnapita pita mtaani namna hii, mnapita mtaani, ukamwambia mke wako, ah, mke wangu, ile mtoto nimeielewa, ile mtoto nimeielewa ile. Unamwambia mke wako, nimemuelewa yule mtoto, tunafanyaje sasa mke wangu? Mke wako anakwambia, usijali mume wangu, nakutongozea. Mke wako anakutongozea, unamaliza mambo, unaendelea, kwa sababu mke wako hataki uteseke kwa jambo lolote. Nenda kawaambie hii ni nusu ukweli nusu utani. Yeah. Lakini bila kusahau leo tuko na Miss BELLA. Miss BELLA. Kama ni wewe peke yako tu ambaye unapita mtaani hakuna miluzi, kwa mwanamke ambaye unapita mtaani hakuna miluzi, hakuna shang shang, hakuna kamshange. Lakini leo Miss BELLA anakuambia jambo moja, yeye hawezi kupita mtaani bila miluzi. Huyu ni Miss BELLA, nakupa taarifa ya Miss BELLA. Miss BELLA. Sasa tumsikize Miss BELLA. Lakini hii ni nusu kweli nusu utani. Ni Miss BELLA, sio mtu mwingine. Miss BELLA. Oh my God, man. Ah, yeah. Miss BELLA, punguza kipele. Miss BELLA, tunamsikiza Miss BELLA sasa.
He, kwani kuna ubaya gani mtoto wa kike kuhongwa? Mimi naongwa kila siku, naongwa kila siku sababu kwa siku mimi natongozwa na wanaume hata 500. Naongwa hela, naongwa kila kitu, yani naongwa. Ni kawaida naongwa, mimi si ni mzuri.
Kwa siku 500. Wanaume 500.
Kwa siku mimi natongozwa na wanaume hata 500.
Ngoja tumsikize tena. Kwa makini, tunakusikiza Miss BELLA kwa mara ya mwisho.
Kwa siku mimi natongozwa na wanaume hata 500.
Hao ni 500 kwa siku hii moja. Ni 500. Yupo serious, yupo serious, tumsikilize tena.
Kwa siku mimi natongozwa na wanaume hata 500.
500 kwa siku moja. Lakini anakuambia Miss BELLA kwamba kwa mwanaume ambaye tumsikilize, kwa mwanaume ambaye
Kama mtu ananipa pesa kwa nini nisichukue na mimi msichana mzuri? Si unachukua tu afu unasepa. Yeah. Kwa hiyo mimi sitegemei kudanga jamani, lakini kama mtu anajikoroga mimi nachukua hela yake.
Anachukua hela yako anasepa. Kwa wanaume tujazali. Huyo ni Miss BELLA anakwambia tu ukiji kwake anachukua hela anasepa. Miss BELLA yeye ni siku moja wanaume 500. Yaani hata akigombea hata jimbo, maybe jimbo moja huko, labda maybe ukuu wa mkoa wa Sumbawanga huko, sijui wapi huko, ni kuna tu mwanaume 500 akiwajumlisha wanaume wa leo, wanaume wa kesho, huku amepita. Wanaume 500 waambie. Kwa hiyo Miss BELLA, labda nikuulize jambo moja. Mpaka sasa ni umeolewa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Umeolewa?
Hapana.
Sasa kwa nini 500?
Kuwa na mimi msichana mzuri.
Aya. Anatongozwa na wanaume 500 na hajaolewa. Nenda kawaambie hii ni nusu kweli nusu utani. Waambie hii ni nusu kweli nusu utani. Yo, kawaambie na wenzio hii ni nusu kweli. Ding ding. Chuu, nusu utani. Ding ding. Hii ni nusu kweli nusu utani. Usikose kufuatilia kila Jumapili, kila Jumapili takatifu tunatoa pale. Hii ni nusu kweli nusu utani. Jumapili hadi Jumapili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.